Kuna watu wanasema lisabri hudud, lakini sio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wanasema yani subra ina mipaka yake, sawa eh? Na mtu akivuka ile mipaka sasa ina maana kwamba anakuwa havumiliki tena. Unaelewa ndugu yangu? Kwa hiyo tunapozungumzia mlango wa subra, tunazungumzia mlango ambao unatujenga sisi kama Waislamu kuwa ni watu wenye vifua vipana kwanza, kuwa ni watu ambao tunazicontrol nafsi zetu, ya pili, sawa. Na hayo yote mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kuna masahaba zake akauliza, atadruna man shadid, je, mnamjua mtu mwenye nguvu ni nani? Akasema ashadidu fina, sawa, man la yusra au man yasra ghairahu, mwenye nguvu katika sisi ni yule ambaye hapigwi, haangushwi chini katika mieleka, au yule ambaye anawabamiza wenzake katika mieleka. Mtume akasema la, isipokuwa mwenye nguvu miongoni mwenu ni yule ambaye anazuia hasira zake pale anapokuwa ameudhiwa. Huyu ndio mwenye nguvu miongoni mwenu. Sasa haya mafundisho yote ya subra na mengineyo na Uislamu unavyotufundisha kwamba Muislamu anatakiwa shakhsi yake awe ni mtu mwenye nguvu, ni mtu ambaye anaimiliki nafsi yake. Na siku zote ukimwona mtu hamiliki nafsi yake, shakhsi yake ni yani ile heshima ya utu wake inapungua. Yani mtu ambaye ukimchokoza kidogo tu ana panic, matusi atakayetoka pale, maneno atakayetoka pale na nini, sawa. Alafu baadaye anasema bwana, tabia yangu bwana. Umeelewa? Tabia yangu bwana, ndio tabia yangu hiyo. Sio tabia yako shekhe, ni unajiendekeza wewe mwenyewe. Muislamu anatakiwa awe mwenye subra, mwenye uvumilivu, mwenye kuicontrol nafsi yake. Hii haina maana kwamba mtu anapoudhiwa asiudhike. Ndio watu wengine wanasema anayeudhiwa asiudhike, man istughdhiba falam yaghdab fa huwa himar, atakayeudhiwa alafu asiudhike basi yeye ni punda. Lakini kinyume chake ndugu zangu, punda anachukia. Umeelewa? Punda anachukia lakini anasahau. Subhanallah. Unajua punda kumbukumbu zake zinachukua muda gani? Yaani sidhani kazi inafika sekunde 10, 15, 20. Sekunde si unajua ile tik tik tik. Sawa? Akikuona wewe hivi sekunde 20 hakuelewi tena. Ukimchapa mijeledi ukamchoma na nini na moto na nini anaumia, sekunde 20 amesahau kama kuna maumivu. Zote ni nini hizo? Ni kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeelewa? Hata punda anachukia. Sasa ikifika daraja ambayo mtu anataka kukudhalilisha utu wako, heshima yako, thamani yako, sawa, pale kujitetea ni wajibu. Sasa kujitetea kwako kusiwe ni kukubwa kuliko anachokifanya, utakuwa huna tofauti naye. Yaani mathalan mtu amekutukana, tukania wazazi wako, amekutukana, amekufanyia vitu vingi sana. Utajiteteaje pale? Subra imekushinda, utaanza kumtukania wazazi wake? Mtu akija kuona sasa anakuta wote wawili mko sawa tu. Si ndio? Wewe unatakiwa usubiri, lakini ujitetee kwa maana ima ya kuzungumza naye, ima ya kumfikisha katika sehemu inayohusika, tafuta ushahidi. Hukatazwi kuchukua hatua za kisheria, lakini unachokatazwa kama Muislamu ni kuchukua hatua mkononi ukafanya makosa makubwa zaidi aliyofanya mwenzako. Huna tofauti na yeye, utakuwa naye. Sasa alianza yeye bwana, kweli alianza ndo mwenye makosa zaidi, anayekuanza ndo mwenye makosa zaidi kuliko wewe, lakini ulikuwa unatakiwa ufanye nini? Usiwe kama yeye. Ungechukua hatua ambazo zitakufanya ulinde heshima yako, lakini vile vile ilinde utu wako kama Muislamu ya kutojifananisha na wewe. Siku zote ndugu zangu, kuna watu akhlaq zao, nishawahi kutoa mfano sijui hapa msikitini, sikumbuki. Kuna watu akhlaq zao, yani Mwenyezi Mungu atuepushe, zinafanana na tabia za nguruwe. Yani ni mtu ambaye yeye kuogelea kwenye matusi, kwenye uchafu, kwenye fedheha, kwenye kashfa, ana enjoy, ana starehe. Wako katika jamii tunaishi nao, tena Waislamu wenzetu wengine. Sawa? Sasa yeye kuwa katika eneo lile ana enjoy kama alivyokuwa nguruwe katika zizi lake lile, matope, mauchafu na nini, yani haoni dhiki, ni sehemu yake ile. Sasa wewe nenda kapambane naye kwenye ile sehemu yake, atakayechafuka ni nani? Utachafuka wewe, sababu wewe hauko, yale mazingira sio ya kwako. Sasa kuna watu tabia zao ziko kama hizi.
Anakutukania mke wako, sijui wazazi wako, sijui kashfa, anakuchafuria majina na nini. Ni mtu ambaye anaenjoy katika haya maeneo na ana misamiati chungu mzima ya matusi. Sasa wewe ukianza kufungua mdomo kwanza kumtukana, matusi atakayekuja kwako 20, wewe ndio umeanza la kwanza tu kufungua mdomo. Kwa hiyo bado utachafuka tu. Kunachotakiwa ni kufanya nini? Kuchukua hatua za kisheria dhidi yake bila kuharibu utu wako, bila kujifananisha wewe na yeye. Kwa hiyo subra ina mipaka yake, lakini kutokuwa na subira haina maana kwamba kuchukua hatua kama anazozichukua yeye au anachokufanyia wewe. Hichi ni kitu ambacho watu wengi tunakikosea. Unaanza kumuigiza mtu tabia zake, ananikashifu na mimi namkashifu. Sawa eh? Na mimi natoa siri zake. Anasema hivi na mimi nafanya hivi. Ananitukania hivi na mimi namtukania hivi. Unakuwa sasa wewe na yeye mko sawa sawa katika swala la uchafu. Lakini wewe kama Muislamu, subira wale maana yake ni nini? Ni kuchukua hatua za kisheria ambazo zitamfanya yule mtu asimame katika mipaka yake, aishie katika yani asikusogelee katika yale maeneo ambayo anakudhalilisha, aishie pale pale, na kama ataendelea pale sheria zichukue mkondo wake. Wewe unatakiwa ufanye hivyo. Kwa hiyo haina maana kwamba kusubiri ni kukaa kimya tu, unatukana, unafanywa ni la. Subra maana yake ni kuto, tumesema kinyume cha subira ni mhemko. Sawa eh? Yaani mtu kuhamaki, kukurupuka katika jambo. Hii ni kinyume cha subra. Usikurupuke. Angalia utachukua hatua gani ambazo zitamfanya yule mtu asimame katika mipaka yake. Na mwanadamu tulivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo zetu zinabeba kweli kusamehe kupo na daraja kubwa sana, na daraja kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna mipaka yake vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifukuzwa katika mji wa Maka, katimuliwa na watu wake, na wakati mke wake Bi Khadija alifariki radhiyallahu anha na ami yake Abi Talib, mateso yaliongezeka ya kumdhalilisha kabisa. Fikiria mtu anaswali, kuna mtu amekwenda kuchukua mautumbo ya mbuzi na kinyesi kile ambayo ametoa katika utumbo wa mbuzi yale, amesujudu, wamekwenda kumwekea katika, yani amemuingizia kwenye kanzu yake kwa ndani huko, yani akinyanyuka hivi maana yake mautumbo yote yataingia katika nguo zake. Kwa hiyo anabaki amesujudu tu pale mpaka ametoka mtoto wake Fatima radhiallahu anha, mtoto binti mdogo, mnamfanya nini baba yangu? Kwa nini mnafanya hivyo? Akaenda akamtoa mauchafu yale. Alafu wale wamekaa pembeni kule wanacheka, wanacheka, wanacheka tena, walipeana zawadi, akasema hivi, nani atakayemfanyia leo Muhammad kitu ambacho hajawahi kufanyiwa katika maisha yake? Zawadi hii hapa. Kina Abi Jahl. Kuna mmoja anaitwa Uqba ibn Abi Mu'ayt, akasema mimi hapa zawadi yangu hiyo, na akaifanya hiyo kitu. Sasa huyu yale aliyofanya yaliingia katika nafsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anarudi katika mji wa Maka na jeshi la anajeshi karibu watu 100,000. Wale wanategemea kwamba watauawa, sasa nimewasameheni wote. Lakini akaambia wanajeshi wake, mkimkuta Uqba ibn Mu'ayt muweni. Mkimkuta Uqba ibn Abi Mu'ayt muweni, wala msimlete kwangu. Kwa nini? Kwa sababu alivuka mipaka. Hata kama ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aweza basi nasubiri atahukumiwa na Mwenyezi Mungu, akifa atajua atapelekwa jahannam. La, ilifika aonyeshe dalili kwamba aliyokuwa akiyafanya ni mambo ambayo hayavumiliki kama kiongozi wa nchi. Kwa hiyo haya yapo, huwezi kuwa Muislamu ukawa unasema tunavumilia navumilia. La, fika sehemu uweke mwisho. Ikifika mtu anakuvamia mathala nyumbani kwako, ametoka alipotoka kule mia mpaka kwako, ana rungu mkononi sawa, shari hiyo tena imekuja sasa, wana subra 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 subra, atakuua wewe. Ingia ndani, chukua rungu kubwa zaidi yake ile, sawa. Lakini tena nafsi yake ni kumtishia tu, arudi ajue kwamba na mimi nina silaha. Hivi naelewa Sheikh, huna nia ya kumuua, lakini lengo ni kuzuia ile shari ambayo inakuja kwako. Lakini mathala ataanza kukuvamia na kukupiga pale, Uislamu unakwambia upambane naye, na ukifa wewe ni shahidi. Kwa sababu gani? Lazima utetee nafsi yako. Sasa haya tunayozungumzia hapa ni mambo ya muamala, mambo madogo madogo ya kuudhiana, kukerana, si kufanya nini na nini. Haya yanahitaji subra ya hali ya juu, inahitaji kubakiza Muislamu kuwa na ile heshima yako ambayo unaonekana nayo katika jamii.